Lukamba, ongera. Watu walitaka ushuke chini, lakini kadri siku inavyozidi kwenda umeweza ku maintain game huko mule mule na unapanda juu na upoi yani. Leo kiki hii, kesho kiki hii. Umewezaje hivi vitu wakati watu walikuwa wanataka wewe upotee kwenye game?
Mimi kwanza kupotea ni ngumu kwa sababu mimi tangu nimeanza harakati zangu za sanaa, photographer, videographer, mimi sikuwa ni mtu ambaye ni wa kukata tamaa. Yaani kupotea ni kutaka mwenyewe. Ukitaka mwenyewe kupotea utapotea. Lakini kama huwezi utaki, ina maana utaendelea ku sustain na utaendelea kuwa hapo juu zaidi yani.
Okay. Ah,
Yeah.
Okay.
okay.
Katika maisha yako umewahi kupitia changamoto ambayo ukajikuta yani una ile spirit ya kukata tamaa ikakuingia?
Of course mara nyingi sana. Tena that time kuna kama mwaka jana.
Yes.
Mimi mwaka jana nilikuwa najua labda nakufa.
Ah.
Mimi mwaka jana nilikuwa najua kabisa kama huu mwaka simalizi.
Kwa nini?
So nilikuwa nimepitia situation moja ambayo nilikutana na vitu ambavyo sikuwahi kuvi experience kwenye maisha yangu.
Yes.
Okay.
Unaweza ukawa umekaa unaanza kusikia hofu ghafla.
Ndio.
Uso unaona kama kuna kitu kinatokea, yani dakika 10 kinatokea.
Yes.
So ile hali ilikuwa inanisumbua sana. Unaweza kukaa hivyo ukashangaa tu ghafla tu mapigo ya moyo yanaenda speed afu hayapumziki ndani ya masaa 4 hadi 5.
Yes.
So sasa hii situation ni situation gani? So ilinibidi mpaka nikaenda nyumbani, nilikaa almost kama mwezi mzima. Lakini nikakaa nikapata treatment vizuri na nikarudi na nikawa clear kabisa. So mimi changamoto nakutana nazo ni nyingi sana.
Okay.
Baadaye uligundua nini? Yaani ulihisi nini, uligundua nini baada ya hiyo situation?
Mimi waliniambia kwamba nisiwe mtu wa kumind sana. Unajua mimi ni mtu ambaye na keep sana vitu vingi kwenye moyo wangu. Sasa kuna katikati kuna watu walitokea wakawa wananiandama sana.
Yes.
Yaani wananifanyia vitu ambavyo yani sasa ile jazba ile na ile sira nilikuwa nayo ili nikawa nashindwa kuongea na watu, nakuwa na hold sasa vitu.
Yeah.
Sasa ikafika time nafikiri ikawa ni situation hiyo. Kwa sababu hata daktari aliniambia, akaniambia punguza, ukiona jambo zungumza.
Okay.
Kwa unaweza kuongea na watu wako ambao mnaweza mkakaa mkashauriana nini, ndio iko hivyo yani.
E bwana, noma sana. Turudi kwenye comment yako ambayo inaishi muda wote. Mabosi wengi wamezungukwa na watu wenye roho mbaya sana, ndio maana watu wenye kazi nzuri hupotea.
Yeah.
Hii ni kauli ambayo unazunguka, yani unaizungumza alafu unaumia sana moyoni. Ni ukweli kivipi?
Yeah, of course, ni kweli.
Hebu tueleze tuelewe.
Unajua kwa mfano mkiwa unafanya kazi kwenye labda taasisi fulani.
Yeah.
Bosi akawa ni mmoja.
Ni mmoja, yeah.
Unaona, so kila mtu ana namna vile ambavyo yeye anataka kujipalilia, awe karibu na bosi, bosi amuone labda ni mtu fulani wa maana. Umeelewa? Sasa na walio wengi kwenye makampuni kuna aina mbili. Kuna wale ambao wameajiriwa kwenye kampuni as a professional na kuna wale wameajiriwa kama msaada. Yani kwamba this is my family, you know what I'm
Msaada, yeah.
Yes, yes.
saying? Mao ni familia yangu, ni watu fulani labda hivi na hivi na hivi na hivi. Umeelewa? Sasa hawa watu wawili wanakuwa kuna kasumba pale ya unafiki unakuwaga ni mwingi sana. So wale ndugu wana kujipalilia kwao ni unafiki.
Okay.
Lakini ndio always iko hivyo.
Ah.
Na watu ambao wanafanya kazi watadili na professional yao kwa sababu professional ndio imemweka pale.
Imemweka pale, yeah.
Sasa mara nyingi tunakutanaga na hivyo vitu kwenye ofisi ambazo sometimes zinakuwa na ndugu pia wako mle ndani.
Ah, okay.
Wanashindwa kuelewa kwamba hii ni kazi kama kazi. Ndio maana unaweza kukuta ndugu akakwambia, "Wewe jamaa mchawi sana wewe. Wewe mbona unaonekana wewe ndio wanakuangalia sana wewe." Sasa bro, unashindwa kuelewa kwamba wanakuangalia kwa sababu ya kipaji chako na kazi yako unayofanya.
Yeah.
Sio, umeelewa? So hizo nyingi zinakuwaga zinaleta hasadi na husda nyingi ambazo zinafanyaga watu wengi sana wanakuwa wanachukia kazi.
Ah, okay. Ndio maana unakuta bosi anamkubali sana mtu fulani, lakini kutokana tu na mtu fulani anamwekea kizingiti.
Yaani bosi akikukubali, amini usiamini, yani kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe na wa kusambaratisha kazi yako. Hasa hususan bosi akikuonyesha kwamba ni niambie chochote. Sio, unaelewa?
Yes.
Yaani utalogwa, utasemwa vibaya, utatengenezewa kila namna.
Yeah.
Hii situation wewe imewahi kutokea ukiwa wapi?
Sana.
Wewe unanijua, wewe ukiniona mimi unaona chata wapi?
Unajua. Sasa ulikuwa unapambana nayo vipi sasa?
Mimi unajua mimi ni mtu wa Mungu, alafu ni mtu ambaye mara nyingi huwa wananiona, watu wengi wananionaga kama ni jeuri sana.
Ah, okay.
Lakini ni tofauti na mimi wanavyonifikiria. Umeona? Sasa mimi mara nyingi huwaga ni mtu ambaye sikubaliki.
Yaani ukubaliki.
Yaani nakuamini na naamini as long as sifanyi kitu kibaya na nipo kwenye nimesimamia haki yangu. Ndugu yangu nitoe roho.
Bwana, tukirudi hapo hapo Lukamba, wanasema kwamba ulishaendaga sana sana kwa wataalamu wa jadi kuseti mambo ili yakae sawa.
Yeah.
Ushaifanya vitu kama ushaijaribu?
Kuloga, nishaloga. Sasa uongo wa nini? Nishajaribu Sawa.
Bwana, kuna matukio fulani ambayo unatengenezaga sana kwenye mitandao, yanakuwa yanakuweka sana kwenye trending, unapendwa na watu.
Yeah.
Hii inakuwaje yani? Yaani matukio ambayo upoi, leo kuna katukio hako umekafanya, kesho kale, yani kuzungumziwa, yani zile kiki ambazo ni za, yani za ukweli yani.
Yeah.
Unawezaje hichi kitu?
Kwa sababu mimi mara nyingi sana huwa nakuwa ni mtu real. Unajua ukiwa real lazima kuna vitu ambavyo haviwezi kukutoka. Unaelewa? Mimi ni mtu ambaye hata nikitokea mahusiano yangu yakiwa varangati nakuja nasema bana ndio hivi ndio hivi ndio hivi.
Okay.
Umeelewa? Ndio hivi. Sasa naweza kukaa mimi nikaamua kukaa kimya, akatoka pa kutoka huyo mtoto wa Mama Amina naye akatoka huko akaja akaongea maneno mengi, sio unaelewa? Kwa ni maisha ambayo yapo na mimi nimekuwa kwenye maisha hayo. So sometimes sio kama unakuwa na set vingine vinatoka automatically.
Vinatoka. Vipi gari lile ambalo ulipewa na Diamond Platnumz lipo?
Nishauza.
Ushauza? Sio umerudisha, kwani ukarudisha au?
Sasa nirudishe kwani la kwake. La kwangu.
Lukamba, kwenye peji yako pia kuna picha, baadhi ya picha za watu maarufu wa Marekani umezipini pale, tunaziona.
Yeah.
Tulikuwa tunataraji labda maybe inaweza kawa ni project ambayo unaweza ukawa unatuletea, lakini umezipini, umeziweka pale tunaziona, lakini hatuelewi chochote kinachoendelea.
Wiz Khalifa kuna kidogo.
Ni Wiz Khalifa yupo pale naye.
Yeah.
Ni kumbukumbu tu kwamba uliendaga kule ukapiga picha na hao watu au ikoje kuhusiana na hiyo?
So zile picha mimi nimepiga kutokana na professional ambayo nilikuwa nafanya.
Ah, okay.
Umeelewa? So ni history ambayo pia kizazi na kizazi kitakuja kitasema the guy anaitwa Lukawis Lukamba, mtu mbaya, the most handsome boy in Tanzania, ambaye aliweza kufanya mapinduzi mengi sana na kufanya revolution kwenye industry ya photography na videography.
Yeah.
So ile ilikuwa ni history ile pale.
Hapo hapo.
Lakini na nimewekea pale lazima watu wakumbushwe.
Okay. Kwamba ulishawahi piga picha zi. Mbona ya Didi ukuweka?
Kuna Gen Z ya Didi sasa kidogo ilikuwa ina tafulani.
Mbona ya Didi ukuweka?
Mngenifikiria vibaya.
Ya Didi.
Saizi masuala ya picha saizi Lukamba hapana, umebase na masuala ya kuimba pamoja. Nimemwona pia kwenye hizi kuigiza hizi meme kwa sijui hizi.
Kuigiza.
Yeah. Picha ikitokea unapanda dau, tunafika dau maalum tutafanya, na that time inaendelea na uigizaji, naendelea pia na mziki, kwa sababu vyote ni vipaji vyangu na ni vyote na vijua. Of course mamangu mimi ndo ananiambia wewe una vipaji vingi, usiangalie sura ya mtu, fanya kila kitu. Mtu akikuuliza mwambie kinachomata ni hela.
Ni pesa, yeah.
Ndio. Yeah.
Kinachomata ni hela. Una uwezo wa kufanya vitu 100, fanya.
Hebu.